Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama kwa muda huu tuliokuwa nao insha Allahu taala tutakumbushana katika yale ambayo dini yetu yahitajia kukumbushana, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man dalla ala alkhairi kafa'ilihi falahu ajru mithli fa'ilihi, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, mwenye kujulisha kheri basi malipo yake yatakuwa na mfano wa yule ambaye amemjulishia ile kheri akaifanya. Imepokewa hadithi kutoka kwa Al-A'azi bin Yasari al-Muzani radhiyallahu anhu, ya ayuha nnasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi 100 marra. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, enyi watu tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtake msamaha, kwa sababu hakika yangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam natubu kwa Allah katika siku mara 100. Ndugu zangu katika imani, tuangalie namna gani mtukufu wa daraja huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakasa na kumwambia kwamba liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, tumekusamehe wewe madhambi yaliyotangulia na atakayochelewa. Lakini yasema kwamba mimi katika siku ndatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala mara 100. Hebu turudi kwetu sisi ndugu Muislam, tuangalie tuna nafasi gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna ambayo twashindwa kurudi na kustaghfir kwa Allah subhanahu wa ta'ala walau mara 10 kwa siku. Kama mtu ni msalihina, basi ataswali baada ya swala kurupuka aondoka enda zake, ashindwa kukaa na kumstaghfir Allah subhanahu wa ta'ala walau mara 10 kwa siku. Kwa hiyo ikhwani katika iman, na kukumbusheni katika hili sala zima ambalo ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala la kufanya istighfari, kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kila muda si tukosea. Na pia tuelewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yukaribu zaidi kwa kupokea msamaha kwa yule ambaye amkosea na kurudi kwake. Allah subhanahu wa ta'ala amewaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu kuambia waumini, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wangu, ya ibadi alladhina asrafu, ambao kwamba mmefanyia israfu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, mmefanyia israfu nafsi zenu kwa kuzifanyia madhambi mbalimbali makubwa, basi msikate tamaa na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwani muelewe kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala asamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, inna Allaha huwal ghafurur rahim. Lidhan ikhwan, nawakumbusha katika hili tujitahidi kumstaghfir Allah subhanahu wa ta'ala kila pale tunapoamka na kila muda, ili kuweza kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. وبهذا القدر نكتفي. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.